E bana, mi nasema Tiffah amekula shavu au vipi bana? Amekula shavu kutokea wapi? Basi usiache kufuatilia Gospel Unlock. Mimi nafahamu ninao ama tunao wanafamilia wazuri kabisa wa Gospel Unlock ambao mara kadhaa komenti zenu zimekuwa muhimu sana hapa na nimekuwa nikizifanyia kazi kwa ushauri ambao mnautoa, lakini pia kwa ushauri ambao mnautoa kwa hawa ndugu zetu, basi amini kwamba tunafanyia kazi na tunaishi nao vizuri kabisa. Kwa wale wanafamilia wa Gospel Unlock, basi tuendelee kuishi kwa upendo zaidi, kwa sababu mimi nawafanyia kazi na soon naamini nitamation au vipi bwana? Unajua Tiffah anacho kipaji kizuri sana. Sasa nafikiri ndugu zake wa karibu wamekuwa wakimfuatilia vizuri sana. Unafahamu pia hata nyumbani kwetu huko, kwenye nyumba zetu majumbani huko, unakutana na ukiwa umechill home zile ama unafanya kitu fulani, kuna watu wanakuja, kina mjomba wale kina nani, wanasema unafanya kitu kama mtoto fulani, yani unafanya kitu maybe kama baba mdogo wako fulani, mjomba nani. Sasa hii ndio imemkuta Tiffah. Unajua licha ya Tiffah kuonyesha uwezo mzuri wa kucheza siku za nyuma ambazo alikuwa akifanya vile ambavyo alikuwa akifanya, na kusifiwa na watu tofauti tofauti, zile video ambazo alikuwa anatupostia Zari, tunamwona Tiffah anacheza, anaonyesha uwezo mzuri wa kucheza. Sijui ni nini kinaendelea, lakini pia Diamond Platnumz unakumbuka alisema kwamba atakuja na collaboration kati yake yeye pamoja na Tiffah. Watu wakacheka sana, sio ya kuchukulia masihala, kwa sababu inawezekana kweli kabisa jamaa akaja na ngoma ambayo ndani yake utamsikia Tiffah anatoa vocal. Sijui itakuwaje mtazamaji, mimi naisubiri kwa hamu ile mbaya. Sasa kikubwa ambacho amekifanya Diamond Platnumz na Tiffah mwenyewe, baada ya kuonyesha uwezo mzuri wa kudensi, Uncle Shamte, babu wa taifa, ambaye sasa hivi amemtwisha ama amemtia ujauzito mama yake na Diamond Platnumz, yani anamletea mdogo wake Diamond Platnumz, amefunguka kwamba anamtabiria mema ama anamwona mbali sana Tiffah kwenye mziki wa Bongo Flava. Ni kwa sababu gani amesema hivi? Mimi sijui, lakini sababu kubwa bwana ni unajua video ambazo amekuwa akionekana Tiffah anacheza cheza zile. Sasa nafikiri babu japokuwa hajatuambia sababu ni nini, ila sisi ni wazee wa kujiongeza bwana, sio watoto wadogo, tunaelewa. Tumemwona Tiffah akidensi mara kadhaa na kuna mafans ama mashabiki wazuri wa Zari ambao kiukweli wanamkubali Tiffah. Niliona comment zao, watu wengi wakawa wanasema huyu mtoto bwana anafuata nyayo za babake na nini. Lakini watoto wa Diamond Platnumz wamekuwa na hii tabia. Unakumbuka pia kijana wetu Nasibu alionyesha uwezo mzuri wa kucheza akiwa ni mtoto mdogo sana, ambaye pia Diamond Platnumz amezaa na bidada Tanasha.
Where you going? Angie?
Alikuwa anacheza cheza, yani mtoto mdogo lakini alikuwa ana dance dance hivi.
What?
Nikaona pia watu wanamsifia kwamba huyu ndo anaweza kulisi kipaji cha baba yake.
You scared?
Sasa ukiachana tu na huyo, lakini pia Tiffah amekuwa akifanya makubwa sana sasa kwenye mambo ya TikTok, kwa haya mambo ya TikTok na kucheza cheza nyimbo tofauti tofauti, amekuwa akionyesha uwezo mzuri sana. Na nimekusanua pia kwenye vipindi ambavyo vilipita nyuma kwamba unafahamu Zari alikuwa ni mwanamuziki pia, mama yake na Tiffah, lakini baba yake ndo huyo moto wa kuotea mbali. Kwa nini mtoto asiwe na chembe chembe za muziki? Tiffah sasa hivi anaonyesha kweli kwamba uko na chembe chembe za muziki sana ndani yake. Kwa hizi clip ambazo huwa anatupostia Zari, kwa wale ambao tunazifuatilia vizuri huwa tunaona. Sasa changamoto imekuwa kubwa. Mwisho wa siku babu yake sasa mzee ambaye ni Uncle Shamte, yeye amesema anamwona mbali sana Tiffah na anahisi kwamba Tiffah ndo mwanae, ndo mjukuu ambaye atalisi sana kipaji cha Diamond Platnumz, yani kufanya mziki. Hiki kitu ambacho watu wengi hawakutegemea, ukiachana na Nasibu ambaye anafanana copyright sana na baba yake. Sasa Tiffah ameonekana kama ndo mtoto ambaye anakuja kushika nyanja ama anafuata nyayo za baba yake, babu za baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Haya si maneno ya Gospel Unlock, ni maneno ya babu yake Uncle Shamte kwa kumsifia Tiffah ambaye ni mjukuu wake wa kufikia. Sijui unaichukulia vipi hii mtazamaji. Comment yako ni muhimu sana, mimi nakwambia na kuamini na kukubali sana pale ambapo unaona comment yako inanitia nguvu na furahi, lakini pia unaipa nguvu Gospel Unlock kuhakikisha tunakusanua na tunakuwa makini sana kuhakikisha kile ambacho tunaenjoy nacho sisi na wewe pia unaenjoy nacho, na hii inakuwa ni sababu ya msingi kabisa ambayo itakupelekea wewe kushusha comment yako ama like yako hapo chini. Sitaishi nao vizuri kabisa bwana, na nimesema mara kadhaa nita mention soon kwa wale ambao tunaishi nao fresh sana Hapa as Gospel Unlock. Time nyingine mimi nakubali sana mchango wako. Chao, siku nyingine, kesho pia itakuwa fresh.